Mashabiki wa Yanga wamefurahi kweli kweli, lakini pia wachezaji wanawapa shout kwa mashabiki wao kwa kile ambacho kimetokea hapa kwa Mkapa. Hii ni Kitenge TV. Natamani ni waulize maswali matatu. Ni aje mzee?
Poa, mambo shwari mwana bwana, mwanangu, zaidi ya burudani tulichokuwa tunakitaka tumekipata.
Kama kawa.
Hakuna mpira biliani wala hakuna mpira choroko, wamecheza mpira makande leo.
Kwa majina naitwa Fadhili Bambai, mimi ni mpenzi pia na ni mwanachama wa Yanga. Leo mnyama amekufa. Sisi kama Yanga hatutaki utani.
Nimetoka Songea kuja kuangalia mpira. Nishajua Simba tumuue mtu. Tunawasubiri FA. FA waje wachumba.
Tunasemaje? Sisi ndo kiboko yao.
Hakuna kitu kizuri, hakuna kitu kizuri, hakuna kitu kizuri kama kuwafunga watani. Yaani sisi ubingwa tunawachia wao, sisi kuwafunga burudani. Leo kwatu brother.
Nipe
Endombolo ya solo, endombolo, endombolo ya solo. E bwana, e bwana, e bwana, hii ndio tafsiri ya kwamba dabi ni dabi.
Kwa kempu la Kuala Lumpur Kagera, nimempa Yanga, nimemuua Simba. Nimefurahi sana, Manara anatutukana sana. Sisi ndo tumetoka toka tumboni kwake.
Kuisha kazi yake huyu. Maneno mengi, mpira hana. Mpira vitendo, sio mdomoni. Na fainali atoki afei.
Mchezo wa mpira ni makosa, wenzetu tumekosea, wenzetu wametuadhibu, lakini hii hainifanyi mimi kunata na kuvimba mtaani, kwa sababu mimi ni bingwa mtarajiwa. Dhumuni yangu si kuwafunga, dhumuni langu nilikuwa nataka kutangaza ubingwa mbele yao. Wamenigomea leo, wameshindwa mimi kutangaza ubingwa mbele yao, lakini nikuambie kitu kimoja, hii ndio furaha pekee ya mashabiki wa Yanga iliyobaki. Tumeamua kuwapa furaha, kwa maana hawana furaha ya klabu ya kuchukua ubingwa, lakini hawana furaha pia ya kuchukua FA. Umeelewa? Niliahidi nitakuja na koti la suti na niliwaahidi wa mashabiki wa Simba waje na suti. Nilikuwa namaanisha brother. Umeelewa?
Tumefungwa lakini
Of course tumefungwa. Tumefungwa, lakini hii mimi hainizuii mimi kuwa bingwa. Umeelewa? Furaha pekee ambao walikuwa wanaitegemea Yanga ni kumfunga bingwa. Kwa hiyo Kwenye akili yangu nilikuwa sifikiri kama litatokea hili.
Ulizani litatokea hili?
Lakini mpira ni dakika 90, ndugu zetu wameshinda na naamini kabisa hii ndio furaha. Sababu mimi Yanga amenifunga leo ni uongo. Mimi nilimpiga 4-1. Asijisaulishi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba walichokifanya ni kuzuia mchezaji wao Michael Sarpong kumaliza msimu akiwa na goli 4. Hicho ndio alichokizuia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hivi, jamani, huu ni mpira. Mashabiki wa Simba popote walipo wasihuzunike eti kwa sababu wamefungwa na Yanga. Hii ndio furaha iliyobaki.